Wizara ya Katiba na Sheria inaendelea na utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Mpaka sasa tumeshatekeleza kampeni hii katika mikoa 11 tukibakiza mikoa 15, na kwa mwezi huu Januari tunatarajia kwenda kutekeleza kampeni katika mikoa sita kwa mara moja. Lengo ni kuwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja na kuhakikisha kwamba tunagusa maeneo yote na tunafikia mikoa yote. Leo hii tuko hapa na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia watoa huduma za msaada wa kisheria na wadau wengine, tukihakikisha kwamba tunakuwa na uelewa wa pamoja kuhusiana na utekelezaji wa kampeni hii, ili tunapokwenda uwandani twende tukiwa tunaelewa tunakwenda kufanya kitu gani. Lakini tuko hapa leo kwa ajili ya kukubaliana kwamba hiki kinachofanyika na serikali na Wizara ya Katiba na Sheria ndo malengo yetu sisi sote wadau wa msaada wa kisheria. Na kwa kiasi kikubwa sana pia leo tuko hapa na mawakili wa kujitegemea 20 kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa hati ya makubaliano tuliyoingia mwezi Desemba mwaka 2024 kuhusiana na kushirikiana katika maeneo mbalimbali hususan eneo la msaada wa kisheria. Kwa hiyo walioko hapa ni waratibu wa kampeni katika ngazi ya halmashauri ambao wataenda kusimamia utekelezaji kikamilifu wa kampeni katika ngazi za halmashauri, wakiratibu zile timu za utekelezaji, wakihakikisha kwamba wananchi wanafikiwa katika yale malengo ambayo tunataka kuyafikia. Kwa hiyo kikao chetu ni cha siku 2. Kila mmoja sasa atatoka akiwa na ari kubwa ya kwenda kutekeleza majukumu yake. Na kimsingi tunatarajia kuanza utekelezaji wa kampeni hii katika hii mikoa sita tarehe 24, na tukienda katika mkoa wa Lindi, Mtwara, Kigoma, Geita, Katavi na Kagera. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya waratibu watajipanga pamoja na waratibu wao wa mikoa, wataondoka na kwenda kuanza utekelezaji mara moja wa kampeni. Kama wizara, maelekezo ya Mheshimiwa Rais tayari tumeweza kuyatekeleza. Tunaenda mikoa sita. Hii ni kuonesha nguvu kubwa ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kila mwananchi anafikiwa kwa wakati, na sio kwa wananchi tu kule kwenye vijiji na kata, lakini pia tunaendelea, tunaandaa mpango kabambe kwa kushirikiana na wadau, jeshi la magereza. Tutapita magereza zote nchini. Baada ya kukamilisha katika hii mikoa 15 iliyobaki, tutarudi sasa kila mkoa, kila gereza, mawakili watakaa pale na maafisa wengine wa serikali watasaidia wafungwa na mahabusu katika magereza zote nchini. Hii yote ni kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa kikamilifu na Wizara ya Katiba na Sheria, lakini kwa kushirikiana na wadau kama ambavyo leo tuko hapa.
Ushiriki wa Chama cha Wanasheria Tanganyika ni muhimu sana kwa sababu tunatoa elimu, wananchi wanafahamu wajibu na haki zao, lakini kwa wale wenye migogoro wana changamoto kubwa sana ya kupata mawakili. Kwa hiyo tunatarajia makubaliano ambayo tumeingia na Chama cha Wanasheria Tanganyika yataongeza tija, yataongeza ushiriki wa mawakili katika kuhudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi ambao wana mashauri mahakamani, wanaotarajia kuwa na mashauri mahakamani, sasa wanaenda kupata uwakilishi wa mawakili bila shaka yoyote, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Wakili alikuwa akifuata, wakati mwingine haelewi yeye mwenyewe kuhusiana na masuala ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo kupitia makubaliano haya, kwanza tutaenda kujenga uwezo wa mawakili nchi nzima. Tutakuwa na mawakili wawili kila halmashauri ambao watapewa jukumu la kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano yetu na TLS, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali katika ngazi tofauti tofauti. Kwanza nianze kutoa rai kwa viongozi katika ngazi za mikoa, wilaya, halmashauri, kata na vijiji kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria wakati wote wa kampeni kulingana na ratiba ya kila mkoa ya ilivyotolewa na Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini pia kwa wananchi niwahakikishie kwamba timu za wataalamu mbalimbali, mawakili, wanasheria, maafisa ustawi, polisi dawati wako timamu kabisa kwa ajili ya kuja kuwapatia huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo wao jukumu lao kubwa ni kujitokeza, kuwasilisha changamoto zao ili waweze kupata huduma za msaada wa kisheria, ili baadaye tuondoe sasa zile kwenda kufuata ofisi mbalimbali kwenda kupata huduma. Huu ni wakati mwafaka katika hii mikoa sita waende wakapate huduma za msaada wa kisheria bure kabisa bila gharama yoyote. Mwananchi, gharama utakayotumia ni kupanda daladala, kupanda bodaboda na kuweza kufika kwenye eneo la tukio, na wakati mwingine hata kutembea tu kwa miguu, kwa sababu timu hizi zitapita mpaka kwa ngazi za vijiji, kata 10 kila halmashauri na kila kata moja vijiji vitatu, kwa maana timu itapita katika vijiji 30 kwenye kila halmashauri. Kwa hiyo wao jukumu lao ni kujitokeza tu na kuja kuwasilisha changamoto zao, na kama huna changamoto njoo upate elimu, kwa sababu masuala ya kisheria unaweza ukakutana nayo kesho, lakini ukishakuwa na uelewa utajua wapi pa kwenda kuyatatua.